Familia moja katika kaunti ya Nakuru imepata afueni baada ya mahakama kuamuru kuachiliwa kwa mwili wa mpendwa wao uliokuwa umezuiliwa kwa miaka 5 kwenye makafani ya Umash kutokana na deni kubwa la hospitali la milioni 5.5 na ada ya makafani ya zaidi ya milioni 3. Mike Chalo na mengi zaidi.
Kwa miaka 5 familia ya Humphrey Kigera Mwai imekuwa ikipitia dhiki na simanzi, kila mara wakizuru makafani ya Umash kutazama mwili wa baba yao na kurejea nyumbani. Simanzi hiyo sasa ikionekana kufika tamati.
Tulikuwa tunangoja like 3 weeks ama 4 weeks tunaweza zika mzee, lakini ilienda ikashindikana. Lakini nilikuwa nakuja na view the body, alafu sasa ikafika mahali nikaona hapana, wacha tuache.
Kuwa na maisha gumu sana na watoto yangu sana. Tukifikiria tu ati mzee analala huko kwa mochari.
Humphrey Mwai alifariki tarehe 6 Oktoba mwaka 2021 baada ya kuugua korona, akiacha deni la shilingi milioni 5.5 katika hospitali ya Nakuru Nursing Home, deni la zaidi ya milioni 3 likirundikana katika makafani ya Umash ambapo mwili ulizuiliwa.
Mzee alikuwa mgonjwa COVID, so we had to transfer him to nursing home. Tukampeleka huko usiku na akaenda akashughulikiwa na tukaona ameanza kupata nafuu. Sasa kutoka hapo alikaa only for 4 weeks, ndio sasa tena akaaga. Wakati tuliambiwa sasa hata bili imekuwa juu sana, tukaambiwa ni 5.5 just for 4 weeks.
Afueni ikiwasili baada ya amri ya mahakama iliyosema kuwa ni haramu kwa makafani kuzuilia mabaki ya mwili wa mtu.
The Honorable Court granted us an order directing the mortuary to unconditionally release the remains of the deceased pending the hearing and determination of the main suit therein.
Huyu mama ameenda sehemu nyingi sana akitafuta usaidizi kwa viongozi wengi and nobody has helped. So I urge our leaders, have the ear to listen. Listen the poor person. You do something even without spending money.
Familia sasa imepanga mazishi Ijumaa ya tarehe 12 mwezi huu katika kaunti ndogo ya Rongai.
Sasa ni kushukuru Mungu kabisa, naendelee tu na kusaidia watu wanyonge kama mimi.
Vikao vya mahakama kuhusu deni la hospitali na la kuhifadhi mwili vitaendelea tarehe 21 Septemba mwaka huu. Mike Chalo, TV47.